Karibuni, tuendelee na sehemu ya pili ya kisa cha Bwana Jua. Kwanza tuelewe kama ni changamoto ya afya ya akili na je, tunawezaje kumsaidia Bwana Jua kitaalam. Kulingana na kisa kilichopita kwenye sehemu ya kwanza, dalili alizozielezea Bwana Jua hii inaonyesha kuna viashiria vya sonona, yani depression. Kwa maana hiyo, Bwana Jua anayo changamoto ya afya ya akili na anatakiwa aweze kuifanyia kazi ili kuhakikisha ustawi wake wa afya ya akili unakuwa salama. Jambo la kwanza, Bwana Jua anaweza kuchagua kuzungumza na mtaalamu wa afya ya akili ama mtu anayemwamini na kumwelezea kisa chake zaidi na ili aweze kuweza kumpa mwongozo. Bwana Jua akipata fursa ya kukutana na mtaalamu, aidha mwanasaikolojia ama mshauri, atapata fursa pia ya kufanya tathmini, kuweza kuelewa kwamba hali yake hii ya kupitia sonona, je, imesababishwa tu na hii hali yake ya kukosa kazi ama je, kuna vichocheo vingine ambavyo vimepelekea hii hali kuwepo. Kwa mfano, mtaalamu huyu atamsaidia kufahamu kama kuna majeraha ya kihisia ya utotoni aliyopitia ambayo yamemwathiri hadi sasa kiasi kwamba akikutana na changamoto uwezo wake unakuwa ni mdogo wa kupambana na baadhi ya changamoto ambazo zipo. Hii ni sawasawa na kusema kukutana na mtaalam kuna uwanda mpana zaidi wa kujaribu kuweza kutafuta sababu mbalimbali ambazo zimeweza kupelekea Bwana Jua kuweza kuwa na changamoto hii alionayo sasa, lakini kwa hapa tunaweza tukampa dondoo chache pia. Jambo la pili Bwana Jua ambacho anaweza kufanya ni kujaribu kuweza kuangalia ni shughuli ama ni vitu gani vingine anavyoweza kufanya hata kama sio ajira rasmi. Inaweza ikawa ni sehemu ya kujitolea, inaweza ikawa ni kanisani. Ni Bwana Jua ajaribu kuangalia talanta, zawadi na vipaji alivyonavyo na kuweza kuona anawezaje akavitumia kwa wakati huo ambapo bado anatafuta kazi nyingine. Jambo la tatu Bwana Jua ambacho anaweza kufanya ni kujaribu kutengeneza ujasiri wa kuzungumza na mwanafamilia mmojawapo anayemwamini na rafiki anayemwamini, kumwelezea hali yake halisi ya kimaisha. Kwa maana kuendelea kuficha na kuendelea kutowashirikisha inamuumiza zaidi Bwana Jua. Lakini pengine akihusisha familia ama marafiki zake, basi wanaweza kumsaidia wakampa mawazo mapya, lakini ikamfanya akawa huru zaidi, hata wakimtafuta asiwe katika hali ya kuwakwepa ama katika hali ya kujificha. Bwana Jua jambo lingine ambalo anaweza kufanya ni kujaribu kuweza kuangalia ni nini anaweza kufanya na ratiba yake ya siku. Badala ya Bwana Jua siku nzima ya kukaa ndani, basi anaweza kuangalia ni shughuli zingine zipi anazoweza kufanya ili aweze kuwa anatoka nje na kuweza kuinteract na kukutana na watu wengine.